Nanili.
Ili ifike 10,000. Mjomba njoo tupangie pangie hela. Ifike 10,000.
Umemwamini huyu?
Nene muamini, hesabu hela. Haya, chukua hii.
Mm-mm.
Ah, hutaki. Mimi nimeshachukua kwangu. Hesabu hela. Au nikuwekee?
Ni kitu.
Eh, kuwekee. Unaoja kuleta ni shika, utakunywa soda.
Sitaki.
Ah, utapata shauri zako. Wewe pata dhambi ndio maisha, kupata dhambi ndio maisha.
Ni simo.
Hesabu eh. Nitakuwekea.
Utaenda motoni we mwenyewe.
Motoni, afu unakuta moto hamna, unajilaumu. Bora ule bata mapema. Eh, unakuta mbinguni kumbe hakuna vya moto. Wanakusina kinyungutu, kinyungutu. Kinyungutu wakakae pale, usirudie tena.
Bora bora mimi nimejiokokea.
Utajilaumu. Eh. Nani CRDB? Na wanaitwaje?
NMB we naye bana.
NMB. Benki yangu hii. NMB benki.
Na ni marafiki wa biharusi.
Eh?
Ni marafiki wa biharusi.
Eh. Kumbe unafahamiana mpaka na mambo ya benki. Eh, kwa kweli. Nani wewe weka nyimbo nzuri. Nani watu wa benki wana nyimbo zao bana. Mapiano nini? Wana stress sana, wanakaa kwenye hela, weka mapiano nzuri nzuri. Watu wa benki sasa.
Aya, NMB benki karibuni. Studio walete tafadhali.
Weka hela, weka hela, weka hela. Ukitoka hapo tunakusearch. Haujachukua hata 5,000, lazima tukusearch. Ni kipengele cha ibara ya nani?
Ibara gani wewe?
300,000. Haya, na 55,000. Shika hii.
Jumla imekuwa shilingi ngapi?
Mama, ukipoteza
500,000, 300,000 na 50,000, 300,000 inakuwa 1,059,000.
mbinguni.
1,059,000.
Sasa unapeleka wapi? Weka hela pale. Tutaumizana hapa, weka hela pale.
Yaani sio kama nimeokoka kivile.
Weka hela pale. Eh, kiaina.
Kiaina.
Eh.
Ndugu yangu.
Zingua. Zingua bwana harusi anavyokutazama.
Oh, njoo.
Panakuaga wekundu hapo.
Njoo mjomba, njoo. Mjomba.
Eh.
Tumemkabidhi 1,050,000.
Na laki na 50,000.
Tumempa elfu hamsini na tisa.
Haya. 50,000 na tisa. Hiyo na 60.
Laki
Hem, samani nani kiongozi samani. Ah, wewe sio kiongozi, lakini kwa uvaaji wako utoe buku. Ni mambo ya kusikitisha sana. Hem, toe 10,000. Ah, toe 10,000 kufuta hilo pengo. Ah, uko unakamilisha hesabu.
Eh.
Haya. Ile ilikuwa imejaniita hapo kunitambulisha. Mimi nimekaa pale ameniruka ruka, ananisahau.
Sasa tufanye kitu kimoja. Bwana harusi aje. Si aje kutambulisha, aje hapa.
Aje hapa. Au nitoe tu nasaha.
Ah ah.
Acha nitoe nasaha.
Okay, karibu.
Mimi ni baba yake mkubwa na bwana harusi.
Sio mjomba tena.
Nimejichanganya. Mimi mjomba wake na bibi harusi.
Ah, umejichanganya.
Lakini kwa baba harusi mimi ni baba mkubwa.
Aya, karibu.
Kwa sababu hakuniita, hakunitambulisha, acha nitoe nasaha. Mwanangu bwana harusi, mimi ni baba yako mkubwa, tumekulea kwa tabu sana mpaka ulipofikia hapo na umeoa. Mimi nikushauri mwanangu, wewe una kahera, najua kahera unako na umeoa. Sasa kama umeoa, tumia akili. Mwanamke ni kipigo. Sasa si ni nasaha yako, si ya kwangu. Mwanamke ni kipigo mjomba, piga. Usizubai. Yaani akifanya kakosa kidogo, piga.
Piga.
Labda anaenda sokoni, ana kabandeji, mkono umevunjika. Wanajua kabisa huyu kaolewa huyu. Kwa hiyo mwanangu, usizubai kwenye hilo. Jitahidi. Mke ni kipigo. Huo ni upande, nimetoa nasaha upande wa Upande wa mwanangu bwana harusi.
Kipigo. Mke kipigo.
Mke ni kipigo. Sasa natoa nasaha kwa binti yangu mjomba.
Misi.
Mimi ni mjomba binti yangu.
Sawa.
Elewa neno mjomba.
Mjomba.
Mama, wanaume sasa hivi ni wajanja sana. Ukiona mume wako anarudi saa lini, saa ngapi? Saa 4 sawa. Saa 3 sawa. Saa 6 weka uharakini. Saa 7 Saa 8. We kumkomesha sasa, kumkomesha. Wewe rudi asubuhi. Hey!
Eh bana.
Alafu nitakuelekeza pale Kibondo kuna mtaalamu. Hiyo nimesema kama mfano.
Mfano.
Nimesema mfano.
Ah, yaani mimi nilikuwa niko nawaza kitu.
Wakiwafuata hawa. Mimi simo.
Kwa hiyo ulikuwa unazungumza kama mfano.
Mfano tu. Yaani wakiwafuata haya mimi simo.
Asimpige tena. Ni mfano.
Ni mfano. Elewa neno mfano.
Unanivuruga.
Nakuvuruga, nimesema mfano. Sasa kinachofuatia hapa?
Kinachofuatia hapa bana, Brother K. Wewe ni tajiri.
Ni kweli.
Bwana harusi inatakiwa awe tajiri kama wewe. Peter Masudi njoo.
Peter Masudi, mtoto white.
Eh bana.
Nafikiri mchezo wewe. Kasu nzima white. Lakini unaweza kuta kapungukiwa damu tu unaona white. Nimesema kwa mfano, elewa mfano.
Mfano. Huu unanivuruga sasa.
Sasa nakuvuruga, si nilikuwa nakuibia siri.
Kwa umesoma naye gazeti.
Kwa hiyo wanakuja hapa.
Anaitwa
Hata bwana harusi anapomwona bwana harusi hapa. Huyu ni mpangaji wangu. Jamaa,
Oya, mimi simo. Mpangaji wako?
Nimuulize.
Muulize.
Jamaa, eti jamani nimuulize. Huyu mpangaji wangu. Sema tu watu wameshaenda kwenye mawazo mengine. Sio mpangaji wa nyumba, huyu ni mpangaji wa mipango. Harusi itafanyikaje, mambo yatakwendaje?
Okay. Alikuwa anakushauri. Bana, tumwite huyu Dolin Limo aje hapa mbele.
Basi mwite. Haraka.
Dolin DJ.
Dereva, eti dereva DJ.
Wewe naye sio dereva yule ni DJ.
Nimejichanganya.
Dolin Limo, karibu hapa mbele.
Tuna enjoy tu enjoy. Mimi jamani, kama ndugu yake kabisa bwana harusi hapa, tuko ndugu wengi. Siku ya leo tumefurahishwa sana na jambo ambalo Peter amelifanya. Kwa sisi amshamsha letu kwanza, kama tunavyomtambua Bwana Peter ni familia ya Kibondo kabla hatujaja Kasulu.
Mwenye Kibondo.
Kwa hiyo kama ambavyo MC ameniomba, kwa kifupi tu naomba ndugu zangu wale ambao tumeongozana wa Kibondo.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.